OSTV kwa ajili yako.
Yes, ni aje kama kawa, I hope you good. Inaitwa OSTV Tanzania. Kwa mara nyingine tumekutana kusomana hapa hapa kupitia OS Exclusive. Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter PC Kalis na nitaga B kwa sababu ni finest of D. Kama na nguvu na afya mzuri Hispanic tukujue, unaweza kuniita Hunter Michael I killing the voice and MSC. Niko mbele ya kamera, sharo sana kwa direct yangu ambaye ana direct mchongo unanyooka kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza. Jamaa anafahamika kwa jina la Suli Sikosei. Tuko hapa kama kawa kupitia exclusive interview, tunapiga story na mkali mwingine kutokea kusini mwa Tanzania. Tuko na nani? Huyu hapa mzee baba. Ni aje man?
Inakuwa safi, niambie mzee.
Kitu kitu fulu.
Uhakika vile vile.
Kwa mara ya kwanza jamaa ambaye anakuangalia kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania akufahamu, anataka kufahamu zaidi wewe ni nani, jina la serikali na wazazi plus vet, kama una AKA tia nyama.
E bwana, jina kamili naitwa David Kaondo, lakini kutokana na talent ambayo naifanya ilosababisha watu wengi wanifahamu, naitwa DJ David TZ.
DJ David TZ au sio?
All the way from Tunduru. Yeah, hivyo.
Tunduru moja. Tunduru bana, nasikia kuna bata la kutosha sana nini na vitu kaa hizo. Ndio ilipelekea wewe ukawa DJ kutokana na Tunduru kuna bata bata au kitu gani ambacho kilisababisha wewe ukapiga harakati za DJ na vitu kaa hizo?
Of course Tunduru ni kama makazi tu kutokana na kazi zangu zingine ambazo nafanya. By the way, mimi ni professional wa jambo fulani hivi liko nyuma pazia, si unaelewa?
Tutalizungumzia hiyo. Una maintain vipi huko na huko ya?
Lakini mchongo kama mchongo niliuanzia Masasi, so Masasi ndo home pale.
Yeah.
Kwa kipindi hicho na skuli nini, niko darasa la saba kama sikosei. Ndo nilikuwa nimeanza kujihusisha na mchongo, nikaja nikaendelea nikaendelea, si unajua hustle za mziki. Unavyotaka kufahamu nakutana na challenge nyingi, lakini baada ya kupambana vile, this time around nafikiri watu wengi wanafahamu nini nafanya.
Au sio?
Hivyo
Sasa hivi yani kusini mzima yani wanajua bana kuna mtu anaitwa DJ Dave na vitu kaa hizo.
Wanaelewa mazingira.
Au sio? DJ Dave, unapiga harakati katika masuala gani? Yaani unajua kuna DJs ambao wanapiga specific kwenye media houses au sio, wa radio na TV. Kuna DJs wao wako katika upande wa club, wengine kimtaa mtaa, afu kuna wengine wanapiga miguu yote, ukija wa kushoto twende, wa kulia twende, wa kifua twende, wanachanganya. Wewe unapiga engo ipi hapo?
Nilibahatika kufanya engo zote kutokana na mziki jinsi ambavyo unajua ukishaweza kufanya vitu vingi huwezi jua kipi kitakutoa. Kwa lazima uhakikishe unachanganya na unakuwa makini katika uchanganyaji wako. Kwa niko nafanya mziki wa klabu, niko nafanya mziki radio. Nafikiri mwenyewe unakumbuka tushafanyaga kipindi fulani Fresh Friday, I think so, Safari Radio pale.
Yeah.
Kitu mwaka jana. Kwa tunafanya hivyo, ukiingia kwenye huku Kisingeli, mziki wa Kigodoro pia tunaufanya, tuna washikaji huko, tuna contact nao vizuri, tunachukua madini toka kule, tunafanya. Kwa hivyo.
Mzee baba, ugumu yani upoje katika kupiga hizo sehemu tofauti tofauti, club, mtaa, radio na umesema kote ushawahi kushambulia huko. Yaani ili ubadilike badilike usifanane katika hayo mazingira yote, ugumu unakuwaje?
Sasa yani mara nyingi kunakuwa na utofauti. DJ ambaye amezoea kufanya mziki radio, radio ni sehemu ambayo unakuwa peke yako, hamna watu ambao wanaangalia kile unachokifanya. Watu wanakuwa wako huko wanasikiza kazi yako, wako live, si ndio? Kwa hiyo sasa na ujua ngapo wanakusikiliza.
Na wajui wangapi wanakusikiliza?
Kwa playlist ambayo na mara nyingi mziki wa radio inategemea na kipindi ambacho DJ yuko pale. Kwa mziki ambao unaufanya kule na unaufanya klabu na katika event zingine tofauti. Lakini unapoingia klabu lazima uwe na kitu playlist, na kila mtu pale ameingia ana ngoma zake, ana aina ya mziki ambao yeye anaupenda. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwamba mida hii mpaka muda huu. Kwa hiyo vile unapokuwa na playlist yako pia inakwenda na muda. Kwamba mishale hii hapa nacheza na ngoma hizi, mishale hii nacheza na ngoma hizi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na challenge. Kama umezoea sana kupiga radio, ukimleta klabu ni wachache sana ambao wana uwezo wa kupiga vizuri sehemu zote.
Yeah, okay. Bana, wakati tunazungumza hapa mwanzoni mwanzoni tuligusia kazi yako nyingine, unasema kuna kazi iko background au sio? Nafikiri kama haitasumbua tuigusie tu. Mtaalamu wa masuala ya afya katika kitengo kipi mzee?
Niko maabara.
Maabara au sio?
Mimi ni mtaalamu wa maabara, vipimo na mambo mengine, tunaishi kitaalamu.
Cheki malaria nini na mambo mengine yote fresh au sio?
Vile vile haipingwi.
Okay. Sasa kupiga harakati maabara, by the way unafanya kazi hospitali, si ndio?
Yep.
Yaani unajigawa vipi sasa kupiga kazi hospitali na masuala yako ya DJ hapo uko pande mbili hapo tofauti?
Aise. Unajua ni swali ambalo nishakutana nalo sana mzee wangu. Alafu mitazamo ya wengi wanaamini kwamba natumia muda mwingi kwenye music kuliko Professional yangu. Lakini kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba mimi niko chini ya contract, si ndio? Niko ndani ya mkataba. Kwa hiyo mara nyingi mziki naufanya zile siku ambazo roster yangu hainiruhusu kuwa kazini. Let's say niko off, nikipata mchongo nakuja nafanya, si unaelewa eh? Lakini pia kama kutakuwa na event kubwa alafu na bado niko mjengo, sasa hapo itadepend nimetengeneza mazingira gani kuchomoka. Lakini event nyingi nashukuru Mungu nahudhuria, lakini pia watu ambao nafanya nao kazi naishi nao vizuri na wanajua ninachokifanya hivyo.
Okay. Okay. Home vipi wanaipokeaje yani kuona huyu jamaa yuko hospitali alafu pia anajishughulisha na michongo hii. Home kabisa ni wazee, familia wanaipokeaje?
Of course kwa mwanzo ilikuwa kipengele sana mzee wangu. Kabla hata sijawa hivi nilivyokuwa, kipindi hata naanza. Ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi kwa sababu watu wengi, yani nyumbani kwetu mimi ndo last born.
Sema atasoma huyu.
Kwa wale walionitangulia hamna ambaye alishawahi kujihusisha na talent ya aina yoyote kafahamika nyumbani. Aidha kama mwimbaji au mcheza mpira au ni aje, hajaitokea. Kwa mimi nilivyokuwa wa kwanza kujihusisha na issue za mziki kidogo ilikuwa changamoto, lakini picha mwisho wazee wakaja wakawa waelewa baada ya kuona pia hata darasani na perform vizuri.
Okay. Kwa sasa hivi wamebless tu, haina shida.
Walikuwa wamebless tu fresh, wamebless tu, nafikiri wanajua nini nafanya.
Au sio?
Hivyo.
Okay, fresh sana. Katika harakati zako za udj, ugumu upo kwenye yani kazi, ugumu wa kazi ya kuwa DJ ni upi yani?
Ugumu wa kazi ya kuwa DJ unakuja pale, unajua kila kitu kina challenge zake mzee wangu, si unajua? Alafu sisi ma DJs ni watu fulani ambao tuko mbalimbali, 10 kwa mmoja. Yani sio kivile, si unaelewa? Kwa hiyo unaweza kukuta labda umefika sehemu ufahamiani na DJs ambao umemkuta na perform sehemu ile, alafu labda unataka uguse, unataka upate kipindi pale mazingira.
Uonyeshe maujamaa yako.
Kwanza kukuta mshikaji kama roho yake ni ya kukunja, vile anavyokukunjia na kutoa kwenye mfumo. Ndio miongoni mwa challenge nyingi ambazo tunapitia, si unaelewa?
Yeah.
Lakini kitu kikubwa tunapambana kwa sababu mziki mpaka kufika huko kote inatakiwa kujishusha, kunatakiwa hivyo, heshima inatakiwa kwa mtu wote alomzidi uwezo na alokuzidi, ndio maana tunasogea.
Yeah.
Lakini challenge zipo mzee wangu, ila tunapambana.
Okay. Siku moja tutarajie bwana mkali kutokea maabara hospitali. Tukapiga teke hospitali, alafu mambo yamekaa level fulani hivi kinyamwezi upande wa ku DJ, tukadili na masuala ya DJ, tukasukuma pembeni masuala ya taaluma yetu.
Of course mama yangu aliniambiaga kitu kimoja, nijihusishe na vitu vingi kwa sababu sijui kipi kitanitoa. Kwa ndo maana niko na uwezo wa kufanya vitu vyote viwili kwa sababu sijajua kipi kitanitoa. Na mara nyingi inafahamika kwamba talent ina nguvu kuliko professional, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama ikitokea nimepata bahati ya kufika level ambazo mimi nawishi nifike, basi ni rahisi tu kufanya maamuzi.
Tunasukuma maabara pembeni.
Unausukuma mzigo afu maisha yanaendelea.
Nakubali mzee, nakubali sana.
Iko hivyo.
Yeah. Ulishawahi kukata tamaa labda kwenye masuala ya ku DJ tangu umeanzia uko zako standard 7 kama ulivyotuambia, ukasema bana, huyu DJ mbona kama unanipoteza huyu, mbali na zile lawama lawama za home na vitu kama hizo, yaani wewe mwenyewe tu katika harakati zako uanze kujifunza kuijua Serato, Virtual DJ na vitu kama hizo, yani akatokea mambo fulani hivi labda miayusho, ukasema bana, mimi sasa hivi huyu DJ wenyewe uende tu.
Of course ishatokea hiyo, ila ni muda mrefu. Sasa nilikuwa, unajua mziki ulivyo, ukikaa ghetto hivi ukiwa unajifunza kumix ngoma na nini, ukiwa mwenyewe unaamini kabisa unajua.
Ilikuwaje hiyo?
Lakini ukishatoka ukienda kwenye event ukawaona wale watu nini, afu bado mwanafunzi yani, huja qualify kuwa DJ ukaweza kupiga event mpaka inaisha, kidogo inakuwa shida ukikutana na ile population pale, afu inatarajia wewe ufanye kitu watu waone, si unaelewa? Kwa nakumbuka safari moja nishaendaga kwenye event moja muda mrefu, niko zangu form 1. Na kipindi hicho ma DJs ambao wanatamba Masasi, kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa DJ Tolu, kakake na Laximo producer mwenetu.
Yeah.
Yule bro yule mimi ndo alinishika mkono maeneo mengi. Basi of course alikuwa anajua kama ni mtu ambaye anapenda, anajifunza, anafuatafuata sana baadhi ya event kuona watu wanafanya nini. Kwa hivyo ikatokea situation moja pale kwamba oya, sisi tunaenda kula, basi mpe dogo aguse kidogo huku sisi tunaenda hivyo.
Aguse guse.
Kwa alivyokuja kunipa mashine na vile watu still wanataka kucheza mziki, si unaelewa, mko kwenye shughuli, nikawa napiga embe, si unaelewa?
Embe zinadondoka tu.
Nikawa napiga embe, embe zinadondoka, hii ngoma inaingia hivi huku inaingia hivi, ilikuwa shida.
Vile watu wanakuja na kwa si wewe unapiga nini bwana, mtoeni huyu dogo, sio na unajua zile.
Yeah.
Nilitoka peke yangu nikafikiri, nikasema huu mchongo kwani waloweza ilikuwaje? Mbona inakuwa hivi shida? Na kama unavyojua kwenye mziki kila mtu na tabia yake, uni unakuwa umetawala, kila mtu anakuja na vibe tofauti, anakuzingua vile.
Mm.
Ilichukua muda mrefu kidogo kunirudisha katika hali ya kawaida kwa wakati ule. Lakini baadaye mshikaji alipokuja akaniambia dogo vipi, nikamwelekeza, akaniambia hivyo vitu vya kawaida, yani unapofanya mziki pale usiangalie watu wa huko wanasema nini, ila jitahidi tu kufanya kitu kizuri.
Mm. Yeah.
Kwa sababu hata sisi tumeweza, tunapiga mziki watu wanatuelewa, lakini kuna watu still wanatupinga na wako kwenye event tunazozifanya.
Yeah.
Kwa hiyo pambana.
Okay.
Hivyo. Kwa baadaye hivyo nikawa sasa ile ikamenipa hasira, ni kwamba ile issue iliyotokea sitaki tena nipande kwenye event nikute.
Yeah. Mm.
Ikawa hivyo.
Okay. Sasa kuna changamoto bana kwa DJs wa kusini kwamba miaka miwili mitatu iliyopita hapo kulikuwa na changamoto ya mashine bana. Ma DJs wengi wa kusini kuanzia kwenye vigodoro, klabu mpaka baadhi ya radio watu wanapiga kompyuta na vitu kaa hizo, yani mashine ngumu kutumia na vitu kaa hizo. Yani wewe mwaka gani sasa rasmi ukaanza kucheza na zile mashine, kuanzia zile mashine ndogo ndogo mpaka mapioneer makubwa yale? So wenyewe wanaita maviberiti hivi vidogo vidogo eh.
Maviberiti sawa sawa.
Kwa sababu DJs wengi sana mimi niko na hiyo experience wa kusini walikopo wao wanagusa zao visual tu, wanaunganisha waya nini kinyamwezi wanabutua.
Yeah, exactly, ilikuwa iko hivyo.
Mm.
Mimi nafikiri kukutana na mashine nikaanza kuitumia ilikuwa mwaka 2015. Hiyo ndo ilikuwa rasmi. Na nilikuwa nimekutana na controller tu, ilikuwa Numark Pro 3 kama sikosei.
Kiberiti.
Kiberiti wenyewe tunaita.
Mm.
Ilikuwa iko biara pale.
Mm.
Kipindi kile kulikuwa na bro mmoja hivi nilimkuta ya Masasi.
Masasi. Mm.
DJ Peter TZ.
Mm.
Alikuwa anapiga biara pale, baadaye akatoka akapiga Kibo, sasa hivi yuko Arusha.
Mm.
Yule mwamba ndo nilimkuta anaitumia. Maeneo mengine nilikuwa nakuta wanaitumia lakini sikupata nafasi ya kuwa nayo karibu. Lakini kwa sababu Masasi ni nyumbani na kipindi hicho nilikuwa nishamaliza chuo, niko pale nasikilizia michongo ya ajira na vitu kama hizo, kwa hiyo nikawa nimeikuta.
Mm.
Baada ya pale mchizi ndo akawa ananifundisha na nini na nini na nini hivyo. Baada ya kutoka sasa kuanza maisha yangu mengine Tunduru.
Mm.
Tunduru pia nilikuta Amazoni pale Newmark, lakini ilikuwa sio ya kukutana nayo mara kwa mara kwa sababu Tunduru mjini mimi kidogo niko chimbo hivi ndo ambako nafanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo ikawa nikipata muda tunakuja tunafanya nini, lakini baadaye kadri siku tulivyokuwa tunazidi kwenda na ndo tunavotanua network na washikaji wengine hivyo, tunakutana na wauni wetu hapo akina Bacho, akina Mula, akina nani, akina nani hivyo.
Mm. Mm.
Tukawa tumekutana na vitu vingi, tukawa tumejua vitu vingi, maserato na nini, mpaka leo hii tuna uwezo wa kuitendea haki tukikutana nayo.
Niko hapo. Au si? Kuna DJs wengi sana ambao mimi nawaona wana majina wako vizuri. Shawahi kupiga story pia interview kupitia exclusive interview kama hivi tunavyopiga story na DJ Sama. DJ Sama kutokea East Africa Radio na East Africa TV ni moja kati ya DJs ambao wana heshima kubwa sana kibongo bongo, au sio?
Sasa
DJ Sama yeye ana mashine yake, ana PC yake na vitu kama hizo, na alituambia moja kati ya kitu ambacho kilisababisha yeye kununua mashine yake, kuna siku anataka afanye kipindi FNL East Africa TV pale, kuna mashine walikuwa wanaazima, alafu mashine yake ambayo alikuwa anamwazima huyo jamaa kama alizingua kimtindo, kwa mwisho wa siku akachukua tu maamuzi, kaenda kuchukua akadraw, akachukua mashine yake sasa hivi Kinyamwezi, na anapigia michongo yake nje ya kiofisi na vitu kama hizo.
michongo yake mengine
Vipi kwa upande wako yani? Uko na hizo plan kuwa na mashine yako mwenyewe PC nini, yani iwe kama vile ambavyo DJs wengine wanakuwa nazo, wakina Zero Sama na DJs wengine, hata Kimtwara Mtwara wapo DJs ambao wako na vifaa vyao kina DJ Prince.
wako na mashine. Sasa ya ni kitu ambayo iko kwenye plani zangu na tayari nishaanza kuifanyia kazi.
Yeah.
Nafikiri Mungu akinipa wepesi inaweza ikakamilika suni. Unajua issue sio tu mtu kukuzingua ukaenda na mashine yako, hata ile inaleta heshima kwamba mshikaji anachokifanya anakijua na kuongeza madini hata ukiwa mwenyewe.
Package.
Unajua kitu kikanacho muda mrefu ndo kukielewa.
Yeah.
Yani experience ya kazi ni kuifanya mara kwa mara, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hata ukikaa na mashine yako ukapanga timetable yako kwa siku kwamba leo ikifika muda fulani mpaka muda fulani niko zangu home napiga tizi na vitu kama hivyo, unakuwa unaongeza kiwango. Naamini hivyo kwa sababu kazi zetu zinahitaji sana performance.
Kwa mazoezi yani lazima yawe mengi sana.
Hivyo. Mazoezi lazima yawe mengi. Hamna DJ ambaye afanyi, kwa sababu hata huyo Sama kuna maklipu mengine ukimcheki Insta, YouTube ukiangalia ameupload, zipo klipu ambazo yuko ghetto anafanya mwenyewe.
Yuko tu mwenyewe anafanya hizo mwanangu.
Kwa ni kitu ambacho pia kiko kwenye process. Mungu akijalia soon huu mwaka hautaisha, naweza nikawa na mashine zangu
All the best mwanangu, nakubali. Mambo yakae.
sana mzee.
Swali fulani vile la kimiayusho, DJ unakulipa mwanangu? Kwa sababu unasikia unapiga sana nini vimeo vimeo nini huko huko Tunduru Tunduru, shughuli yako nasikia kubwa mwanangu.
Maswali ya watu wengi sana, lakini Nashukuru Mungu. Unajua mziki ulivyo, kabla wewe haujakulipa, lazima utengeneze mazingira ya kukulipa. Kwa sababu tu kinachotakiwa kwanza huwa unatengeneza brandi kubwa. Na brandi sio kufahamika tu kwamba yule DJ fulani. Hapana, kazi zako ndo zikutambulishe. Unajua? Na kipindi kazi zako zinakutambulisha, utafanya vitu vingi, utaingia studio, utatengeneza jingo, utafanya hivi, hivyo. Utafanya vipindi media, vingine hata hawakuiti, lakini wewe at least upate nafasi ya kuonyesha kitu, watu waone kwamba mshikaji anafanya, si unaelewa? Huko nako tumepita sana kipindi hicho tunatengeneza brandi, lakini kushukuru Mungu sasa hivi watu wengi wanajua nini nafanya na wameshaona utofauti wa mimi na ma DJs wengine katika eneo langu ambalo napatikana sana. Kwa hiyo ile imenitengenezea mazingira ya heshima. Naweza nikasema mimi ni DJ kwa mazingira yale. Mimi ni kwa mazingira yale naweza nikasema mimi ni DJ ambaye nafanya show chache lakini zinanilipa.
Tunduru. Nakubali. Nakubali mzee.
Iko hivyo.
Tuko vizuri yani.
Kushukuru kiasi chake.
Tukiunganisha na ya maabara tunakuwa tuko vizuri. Tunanyanyua.
Iko hivyo mzee wangu.
Yeah, safi. Hivi ulishakaa zako hospitali umevaa jio lako lile maabara nini fresh. Anakuja mtu unataka umhudumie, umpime malaria na magonjwa mengine. Kaka mbona kama DJ fulani hivi?
Na wasiwasi unaweza ukawa mwanga kwa sababu hiyo event ishawahi kutokea kama unavyoizungumzia. Kuna safari moja shatokeaga mchongo, niko mzigo asubuhi, tena nakumbuka ilikuwa Jumatatu, yani Jumamosi nimekesha show zetu za Uswahilini vimeo vile. Jumapili nimemaliza mzigo jioni, mimi nikaondoka. Jumatatu nikaingia job asubuhi ile pale. Sasa katika ile event ambayo nilikuwa nimeifanya ile weekend, yule mama alikuwepo, alinishuhudia. Alafu alikuja hospitali late kidogo, alikuja mchana, muda ambao tumerelax tu, wagonjwa hamna, wamepungua kwa kiasi kikubwa, kwa tupo tu tunapiga story na wengine wametoka wameenda zao kula nini.
Hakuna. Yeah.
Hasa alipofika paka nikuta mwenyewe. Kwa kakata cheti, kafuata protocol, kaingia kwa daktari, kaeleza matatizo yake, kaandikiwa vipimo na kule chimbo inabidi akija nikute mimi.
Tafuta mimi maabara hiyo.
Kwa kaja kule alivyonikuta mimi nimekaa hivi pale ndani, kagonga mlango kaingia, tumesalimiana, namuulizia muhusika. Nikamwambia mama, muhusika mimi.
Yeah, usiku.
Ah, sio wewe bwana, akafunga akaondoka. Unaona? Baada ya kuona amekaa sana, afu kuna mtu mwingine akaja nikamhudumia, akaona ah, inawezekana kweli mshikaji alichokisema sahihi.
Ndio yeye.
Unaona? Alinishangaa sana. I'm sure yule mama mpaka anaondoka, aamini tiba aloipata toka kwangu.
Sema mshikaji kapiga mziki juzi.
Mshikaji juzi tulikuwa naye, afu unajua afu sasa si unaelewa kila kazi zina protocol zake.
Alafu leo yuko hospitali yani.
Kwa hiyo ninavyokuwa kule ni tofauti ya appearance yangu na ninavyokuwa mtaa.
Yeah. Tofauti na wao. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini kushukuru Mungu watu wengi wanajua jinsi ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo haileti changamoto kiivo kwa sasa hivi kwa sababu ishazoeleka, watu wengi wanaelewa. Ilikuwa mwanzo.
Okay. Bana, ngoja nikuchonganishe wakati tunamalizia hapa. Nikwambie unitajie ma DJ wako watano wa kusini unaokubali. Najua wako wengi, wengine watasema bwana haujatutaja, ulisahau mimi.
Mwamba hajanitaja.
Ngoja nikuchonganishe, hebu nitajie DJ zako watano ambao hawa bana mimi nawakubali walichokifanya.
Kusini yote.
Wewe, yani kuanzia Lindi pale tuivuruge mpaka tunamalizia Songea. Ndani yake kuna Mtwara na wilaya zake zote katika mizunguko yako.
Sawa sawa.
Mimi nataka watano tu.
Kipengele. Sasa nitafanya kitu kimoja. Katika watano nitachanganya. Nitataja ma DJs wawili wa klabu. Nitataja ma DJs watatu wa klabu. Alafu ma DJs wawili nitataja wa mziki wetu wa Uswahilini.
Bwana sikia mnakiwasha bwana.
Hivyo. Sio poa mzee.
Hatari huko.
Mimi bwana, kama kusini ma DJs ambao nimeshuhudia wanafanya, mtu wa kwanza ambaye namuelewa brother wangu DJ Kenny. Yaani yule mwamba anafanya sio kipolepole.
Tokea Safari Radio hapo au sio?
Tokea Safari Radio DJ Kenny.
Yeah.
Mtu wa pili ni mtoto wa nyumbani yule, lakini naye yuko hapa hapa Mtwara na anafanya mambo yake. Mo Brown.
Oh, Brown sijui sasa hivi anatengeneza malinki fulani hivi yanamwagika mtandaoni huko.
Hatari tupu yule mwamba. Ameanza kitambo, ni bro wangu mtoto wa Nyasa pale hivyo tunafahamiana. Anafanya mziki mzuri namuelewa.
Yeah.
Sawa? Lakini pia mtu wa tatu kuna mwanangu mmoja yuko Songea anaitwa DJ Gangisa. Yule mwamba mshikaji yuko radio, anapiga KFM pale.
Yuko radio au club? Yeah, KFM. Yeah.
Anafanya mziki mzuri.
Safi.
Kama Mungu atajalia tutaenda Songea kwenye tua zetu zile, tutakutana naye mchizi.
Tutakutana naye. Safi. Safi.
Anawasha na amefanya event nyingi tu kubwa, akapanda Fiesta, hii Harmonize, ya juzi Harmonize alipoenda naye aliperform. Kwa ni mtu ambaye Songea inamwamini DJ Gangisa.
Yeah, safi. Inamtambua ya.
Lakini pia kwenye mziki wetu wa Uswahilini huku, baada ya kuwataja watatu, kuna mtu mmoja anaitwa DJ Kola.
Bana wewe unasikia kola huyo. Da!
Taarifa zake nazo.
Mzee jamaa habari yake ndefu.
Oa, taarifa zake nazo.
Namwamini sana mshikaji, anafanya poa.
Huyo Kola nasikia anakusanya vijiji bwana.
Baba, huyo moto wake sio, huyo moto wake sio pole pole.
Eh? Hatari. Yeah.
Anafanya mziki mzuri, namuelewa mshikaji. Lakini pia mtu wa mwisho ambaye naye naona anakuja vizuri kwa mziki wetu wa Uswahilini sasa hii ni Tunduru sasa, maana Kolas Masasi.
Yeah. Yeah. Mm.
Nimejaribu kidogo kufanya division, unaelewa?
Mm. Mm.
Kitunduru pale kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa DJ Pididi.
Mm.
Mtoto mmoja hivi wa chimbo pale Mwesi Wanted Misufini, anafanya poa sana.
Mm. Anakiwasha sana. Nakubali.
Mshikaji anafanya poa. Kwa hao ni watu ambao na of course wako wengi wanajua, lakini kwa sababu nimepewa nafasi ya kutaja watu wachache, basi lazima hivyo.
Wapo wengi. Tano tu. Swali fulani vichonganishi. Kina DJ Mudi nani watakutafuta moja ni tano.
Wako wanangu naheshimu mchango wao hapa, kina DJ Mula, kina DJ Bacho, bro yule hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wako washikaji wengi ambao nafahamu mchango wao na najua kama wanafanya vizuri, na hata hawa nilowataja sijawataja sio kwa sababu tu wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye mziki, lakini pia wanaangalia na sisi uwezo wa watu wa chini, wanatuinua sana maeneo mengi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah, okay.
Nikiangalia Brokeni yule pale, Brother Mo na washikaji wengine, yupo Bro Jako pale, Shooters.
Yeah, yeah. Yeah.
Ni watu ambao wanaangalia hata sisi watu wa chini waliotuzidi tunafanya nini na tunatamani kuwa kama wao, basi wanatubeba ndugu zao.
Fresh.
Hivyo uhakika.
Kinyamwezi kabisa, au sio? Bana, kwa kumalizia mwanangu, sema chochote kile kuhusiana na sanaa ya kusini kwa ujumla katika engo zenu ma DJs na vitu kaa hizo, kama ushauri kwa DJs, wasanii, watu wote ambao wanadeal, kwa sababu wote tupo katika hili dimbwi moja la sanaa.
Sasa sasa
Yeah, na OSTV slogan yake ni kwa ajili yako, yani inamhusu kila mtu, au sio?
okay.
Yeah, kwa ushauri wako kama DJ Devi ni upi?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nashukuru kwamba media za kusini zinathamini sana uwepo wetu sisi.
Yeah.
Kwa sababu sio kitu rahisi OSTV kunihitaji mimi niko Tunduru nikaja hapa tukafanya interview tukaongea tukapiga story, sio kitu rahisi.
Yeah.
Unajua inathamini sana mchango wa watu wa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nawashauri ma DJs wenzangu na watu wote ambao tuko kwenye industry ya muziki na sanaa kwa ujumla, kitu cha kwanza tuwe kitu kimoja.
Yeah.
Unajua kukunjiana zile sio.
Mm.
Lakini pia sisi ambao tuko chini na wenzetu waliokuwa juu, sisi tuliokuwa chini natakiwa tujue kwamba tumezidiwa na watu.
Yeah.
Kwa hiyo ili kufika pale walipofika wao lazima tuwe na heshima, lazima tujishushe, lazima tukutane na changamoto kibao.
Yeah.
Mtu kama unajua unachokifanya huwezi kugive up kirahisi, lazima tupambane.
Yeah, yeah. Sure.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawaeleza washikaji, basi tutengeneze mazingira ya namna hiyo, tuwe serious na tunachokifanya.
Sure.
Hivyo tu.
Bana, mtu akitaka kucheki sasa kazi zako zile, yani na vitu kaa hizo, akufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii, unatumia vipi huko? Instagram, Facebook?
Instagram natumia RDJ Devi TZ, Facebook pia natumia RDJ Devi hiyo hiyo, lakini pia WhatsApp kwa wale wenye contact zangu, na tuko kwenye magrupu mengi sana nafikiri ambayo tunakutana na watu wengi wenye wako walokwa kwenye session tofauti tofauti.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna grupu hilo Studio Vibe Show tupo na mwenetu pale, na wewe mwenyewe nafikiri umeapia washikaji wengi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa mtu ukifanya kitu kizuri basi unaweza kwa kazi zetu zinakuwa zina trend kwa namna hiyo.
Sure.
Lakini pia hata media hizi pia zinatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu
Naona sasa hivi kusini quick imekuwa kitu kimoja sasa hivi.
imekuwa kitu kimoja.
Mm.
At least hata ukiingia kwenye ma interview, kwa mfano niliona Safari pa interview ya mwisho nimeifanya, nilifanya kipindi cha Kibati, nilikuwa guest DJ kwenye Kibati na DJ Faxi na DJ Mula tulifanya.
Mm. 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 Mm.
Kuna director pale Omi alishoot ile event, kwa hiyo ikawa imetusaidia pia kutengeneza kuendelea kukuza brand, kwa sababu ili trend maeneo mengi, mshikaji kafanya hivi.
Mm. Mm. Kuwafikia watu wengine. Yeah.
Ile video washikaji wengi sana walinicheki maeneo tofauti tofauti, sio ndani na nje hapa kusini walinicheki.
Safi.
Kwa hiyo naona sasa hivi kusini tuko pale.
Tuko pale. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako bana. Till next time.
Uhakika mzee.
Scratches zinaendelea, watu wanaendelea kupima malaria.
Vile vile.
Bye. Bana, anaitwa DJ Dave all the way kutokea Tunduru kusini mwa Tanzania. Tumepiga naye story kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Kuna lolote umelichukua umejifunza, sio kesi, bandika comment yako hapo chini. Kero safi limeisha. Nenda IG, I mean Instagram, Twitter na FB, sura ya kitabu, nazungumzia Facebook. Username inasimama kama OSTV TZ. Mimi ni professional info quick time Mohawa Hunter PC Kalis na nitaga B kwa sababu ni finest FLD. Mabanza heshima na saluti za nguvu zimiminikie au zimshukie direct wangu ambaye amedirect mchongo anaitwa Suli Sikosei. Kwa leo limeisha, till next time. Bye bye. OSTV Tanzania kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.